Yesu Kristo. Washamu Baba Askofu, mapadri, watawa wa kike na wa kiume, wageni waalikwa, waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Kwa unyenyekevu mkubwa, awali yote tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia zawadi ya uhai na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo kwa ibada ya misa takatifu kwa ajili ya sherehe za daraja la upadre. Tujipongeze kidogo. Tunamshukuru sana Mhashamu Baba Askofu kwa kuongoza ibada ya misa takatifu na kutoa daraja la upadri kwa aliyekuwa shemasi Deodati Zawadi na sasa ni padri mpya. Tunashukuru sana Baba Askofu. Pili, kwa niaba ya kamati tunatoa pongezi nyingi sana kwa padri mpya Deodati Zawadi kwa hatua uliyofikia ya kupata daraja takatifu la upadri. Hongera sana baba. Sisi kamati ya maandalizi kwa niaba ya waamini wote jimboni tuna zawadi ndogo mbili. Moja, zawadi ya kwanza ni seti mbili za mavazi kwa ajili ya kuendesha ibada. Zawadi hii tutaitoa sasa hivi, atakayetoa zawadi ataikabidhi kwa baba padri mpya. Zawadi ya pili ni zawadi ya gari. Tunaanza mchakato wa kumpatia zawadi ya gari jipya kwa ajili ya shughuli za kitume. Tatu, natoa pongezi nyingi sana kwa waamini wote na parokia zote kwa majitoleo yenu. Kwa kweli haikuwa rahisi, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikisha jambo hili takatifu, kwani ilikuwa taarifa ya muda mfupi sana, yaani mwezi mmoja tu. Tujipongeze. Nne, niwashukuru sana na kuwapongeza sana viongozi wenzangu ambao ndio wenzangu wa kamati kuu na wajumbe wote ambao ndio mnaona hapo mbele kwa maandalizi na majitoleo yao. Vikao vya mara kwa mara vilifanyika ili kufanikisha jambo hili. Mwaka huu ni mwaka wa baraka sana. Ile bajeti tuliyokuwa tumejiwekea tumefanikiwa kupata zaidi ya asilimia 75. Ingawa tumefikia hapo kwa kuwa viwango tulipunguza kwa kuzingatia ukaribu wa tukio hili na hali ya kiuchumi sasa, hasa kwa mwezi Januari. Kwa mwezi Januari karibu mahali kote ni hali ngumu, lakini Mungu amewezesha, tumefanikiwa. Tujipongeze. Pamoja na mafanikio hayo, kuna parokia ambazo hazijamaliza kiasi walichopangiwa. Na wasihi sana wale wenzetu ambao hawajakamilisha lengo kuendelea kuchangia hadi wakamilishe lengo, kwani tukisalia na akiba ya kutosha, hata tutakuwa na mzigo mkubwa tutakapoandaa tukio kama hili kipindi kingine kijacho. Tano, nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wageni